Huko ndani na huyo anatoka.
Nitakupika. Hakuna mahali anaenda.
Hakuna. Toka brother.
Ah, sasa mimi nimefanya nini?
Toka brother.
Mimi nimefanya nini? Ha? Unajua tuko hapa na tunakuona.
We toka, toka tuongee. Haki ya walai.
We, boss.
Uko mtu bwana.
Sasa unajificha hapa mpaka saa ngapi? Madam.
Unajua ninakuwa.
Muongeleshe tu mwambie atoke. Eh, mtaumizana, mtaumizana basi. Mzae.
Ukatoka.
Hapo chini ya bed kwanza, unajua baridi ya tiles mtu wako.
Bro, what happened ndo uende chini ya bed manze? Kitu ya kwanza tuambie, where have you been? Umekuwa ukifanya nini na maisha yako saizi iko vipi tangu utoke chini ya kitanda?
We, rada chafu. Jiseti kwanza kwa sababu unaona ni third floor ama sijui ni fourth floor.
Ilikuwa fourth floor by then.
Eh, so siwezi ruka na balcony ni moja ya mbele.
Ya mbele peke yake, hii yenye ilikuwa kwa mbele ya mlango.
Ya mlango huko. I mean nyuma ingine iko lakini huwezi ruka.
Huwezi ruka.
Na ingine bado ni plot ya jeje. Hakuna option nyingine, ni chini ya bed.
Nini what ulilearn nini through the story?
Mimi kitu nililearn tu through the story ni bibi ya wenyewe is a no go zone.
Yenye unaweza share na watu wangu hapa hivi. Is a no go zone.
Hiyo tu.
Hiyo tu. Hi guys, hi my people, my beautiful Kenyans. We say thank you for those who have been supporting us. Now we are at 8K subscribers. Mimi nimesema asanteni sana kwa watu wenye wame show up. Watu kama Aziza aka fikia pale, watu kama Baby Girl, by that thanks for your support. Watu kama Debi, watu kama Tabi. Yani kuna Debi, kuna Faith, kuna Edith. Mi nimesema asanteni sana pia na Lilian. Nimesema asanteni sana for your support. Mungu aendelee kuwabariki na muendelee kutusupport as we sisi wana Reality Spark Media tukiendelea kugrow. There's a day, there's something Director J did. Eh? He did something. He did something somewhere. Alafu mkasikia mimi nimesema kando nikasema mtu amesema ati jifiche chini ya bed. I think mlisikia na mkasema kito thanks for kuleta huyo msee kwa limelight, kwa limelight. Director wangu. Unajua director wangu anakuanga demu mpumbavu. Napenda kumuita mpumbavu. Juu hata anaweza kuwa maybe unrecord vizuri na nini itatukuja kuja kuja. Namfunzanga tu kazi pole pole. So huyu director wangu niko na wawili, pia mimi sasa niko na madirectors wawili. So mimi nilikuwa director wa J. So nikaambia J ni aje. Kuna mtu wako nasikia wakisema ati chini ya bed. Sasa hapo chini ya bed ni nani? AKA we have the person on the house. Chini ya bed. The Odi Oza.
Oza.
Niambie Odi Nam.
Niko fiti jo.
How was under the bed? Kulikuwaje?
Achana hiyo.
Ah, we nieleze. After ulitoka chini ya bed chwa ukatoka.
Hapo chini ya bed kwanza unajua baridi ya tiles mtu wako.
Bro, what happened ndo uende chini ya bed manze?
Mwaki.
Kitu ya kwanza tuambie, where have you been? Umekuwa ukifanya nini na maisha yako saizi iko vipi tangu utoke chini ya kitanda?
Ah, nimekuwa kwa tu, Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Shughuli shughuli tu.
Lakini hiyo mzange kushika wallahi billahi. Wallahi baba yangu.
Si ndio kwa maana niliona where democracy fails.
You apply what?
Apply dictatorship.
Dictatorship. That is where you apply dictatorship of running away.
Kabidi nikatoka siaka nikafanya murife.
Murife, don't run.
Jo.
If you love my show and you are happy with my show, mi ambianga mse pale. Tunaweza kuwa tumewatch watu wengi hii video lakini subscribers ziko low. Manze shikeni tu pale hapo kwa subscription box. Imagine kusubscribe ni free. Ukisubscribe tu hivi nga una reply hapo juu, nami nitakuona kando. Tunaonana kando. So kwa watu wote wenye mna watch, subscribe before tusikie Murife anatuambia nini. Juu Murife alirun after ametoka chini ya kitanda.
Jo.
Okay bro, kulikuwaje? Uliogopa kupigwa ama uliogopa nini? Na what happened before that? Sasa before uingie chini ya bed, uli expect kuna huyu mzee hata kama
Mimi siku expect. Mimi niliona tu watu kwanza tulikuwa sito tumetulia tu.
mmetulia tu mapenzi tu hapo tu yana
Mimi nikaona tu kidogo kidogo makamera zimeroll nini nini. So mimi nikaingia kwanza hapo kwa corridor, sikujua ni akina nani.
Kwanza ukachungulia.
So after nimeona mko na conversation, nikachungulia hivi nikasikia hizo story. Eh, hapana. So unaona mgalde alikuja akajitoa kiasi.
Akarudi kukupanga.
Akakuja huko akaniambia, we rada chafu.
Jiseti kwanza kwa sababu unaona ni third floor ama sijui ni fourth floor.
Ilikuwa fourth floor by then.
So siwezi ruka na balcony ni moja ya mbele.
Ya mbele peke yake, hii yenye ilikuwa kwa mbele ya mlango.
Ya mlango huko. I mean nyuma ingine iko lakini huwezi ruka.
Huwezi ruka.
Na ingine bado ni plot ya jeje. Hakuna option nyingine, ni chini ya bed. Hiyo bedroom nyingine ilikuwa na bed yenye imeenda mpaka chini kama hizi viti zako.
Huwezi ingia. Sasa venye hizi viti ziko hivi.
So huwezi ingia.
Sasa ile bed uliona unaweza ingia ni ile ingine.
Jo.
Lakini penye ulinifurahisha ni pale penye huyu jamaa anafuruta pia unafuruta.
Si ndio unajidefend kwanza.
Akifuruta hivi unaenda nayo hivi.
Ilibaki tu kidogo niweke nduru sasa.
Nikaona sasa hapa, lakini mimi nani nasema mlika.
Majirani.
Bro, sisi hatufichangi mtu. Where there is something we want to have mshene.
Na kama kitu ingenifanyikia mbaya sasa, ungejiblame mama.
Sasa hakuna angekufanya kitu mbaya juu you were there. Wewe umaiona kwa show yetu ama kwa set hata kama mtu alipiga mtu akamuumiza?
Hapana.
We always secure our, tunasemanga our clients. Hatuwezi kubali ati mtu akufanyie kitu tuki, hata kama hata beta kamera zizimwe. Si tumwambie we are here to sort. Si kuleta manze, kama you remember the man, angalia pale juu kuna ka video nimeweka na display during that day.
Sio mtu bwana.
Kuna ka video kana display, I think
Sasa mjificha hapa mpaka saa ngapi? Madam.
Unajua ninakuwa.
unakaona, this was the man mwenye alikuwa chini ya bed. Wacha tuambie bro, saa hizi mko aje?
Mtaumizana, mtaumizana bana. Mzai. Mtaumizana.
Hatuko vizuri, hatuko vibaya. But sasa si nilishajua ukweli, so inabidi tu ni log out.
Ni hivyo basi. Hapana, mzai.
To log out.
So niangalie shughuli zingine za kufanya.
So mean ulijitoa ama bado uko huko?
Nilijitoa tu. Unajua si lazima ati ukitoka kwa mtu unajitoa na ubaya nini.
Ulijitoa tu. But for the last show tuliwaacha mkisema mtengeneze maneno na mkuwe poa. Hamukutengeneza?
Hapana, niliona mi yes, yeye alikuwa na intention but nikaona mi nijifikirie tena kwanza. Nione itakuwaje. Kwa sababu bado tulikuwa tumepush, tulikuwa tumepush.
Mlikuwa mmepush push. So before si tuwapate chini ya bed, haukuwahi jua huyu demu ako na mtu?
Sikuwahi jua.
Huyu msee akicall, haukuwa unampea space ya kuongea ama hakuwa chi excuse aseme wacha niongee kwa phone then come? Haukuwahi ona kitu kama hiyo?
Unajua most of the time hadi sikuanga Nairobi.
Oh, ulikuwanga mtu wa kufanya kazi nje, ulikuwanga wapi?
Si ni siku nyingine nishai kupigia simu hapo katikati tukapiga story kidogo.
By the way tuliongea ongea.
Like nilienda Mombasa nikakaa kidogo. So nilikuwa nakuja tu mostly of the weekend. So hadi ukimsnob you never know. Afu msee na kazi yenye alikuwa anasema anafanya si wale watu wa ku call call labda.
Waku call call tulisikia by then ni ukweli alikuwa karao.
Una get. Sijui, sijui. Can't judge kwa sababu sikuwahi jua. Hadi sikuwahi pata nguo zake hapo sasa hadi nashangaa.
Kia akisema ati nilisikia akisema nakupenda kama watermelon. Ati anapenda Sheila kama watermelon.
Hey.
Ni Sheila ama ni nani? Hiyo jina siwezi sahau.
Sheila.
Okay, so uko na nini ya what ulilearn nini through the story?
Mi kitu nililearn tu through the story ni bibi ya wenyewe is a no go zone.
Yenye unaweza share na watu wangu hapa hivi. Is a no go zone.
Hivyo tu.
Hiyo tu.
But kama hujui
Is a go zone.
is a go zone. Like akikwambia ukweli yes, mwenyewe akikuja akushoni hivi na hivi na wewe pia ufanye uchunguzi kidogo, uhakikishe ni ukweli ama ni uongo.
Ni uongo.
Iko sawa.
Okay, so
But siku hizi sasa unajua tena watu ni waongo kabisa.
ni waongo. That is why unaona, acha nikwambie, you can blame this ati oh, watu wanaenda wanafinyiwa huko kwa Airbnb. Inaitwa?
Airbnb wakina Matara.
Wakina Matara. Unaona, wacha nikwambie bro, what I know is that I'm sorry to say this. Unajua odd number, mimi siwezi tuenda hapa nje nikatie mtu yoyote na niende nimfanyie kitu mbaya.
By the way, kuna behind the scene.
Kuna behind the scene. Mtu kama director wangu, that is my client. Director wangu ni dem. Wewe huwezi toka tu hapa ufike pale nje umconvince then uende umfanyie kitu mbaya. Means kuna kitu ilikuwa.
Before mfanyie kitu kama hiyo mlikuwa in
You see, before that, don't let us judge people. Even kama hata kama ime happen, but tunaangalianga, we say sorry kwa kila kitu ime happen, but ukileta kitu kwa limelight, utaona there's a very different story behind there.
Kabisa.
So it's like even if ime happen, hatuna ubaya, lakini we ulearn kitu, si ndio? Now you are self dependent, hauko huko tena na unafanya mambo yako.
Siko kufanya mambo zangu. Na thank God hadi hiyo kitu ilienda hivyo, watu wakaanza ku make follow up kwa sababu si walikuwa na namba yangu, mtu alikuwa na request unampea.
Wanakupigia simu.
I met with a guy anaitwa Josephat Ogada. Nitakwambia story yake hapo mbele kidogo.
Ehe. Okay, kitu ingine ningependa kuuliza. Ulijipata na mtoto na huyo mama?
Hatuna mtoto.
Ama kujipata na mtoto? Wewe ulikuwa tu unakanyaka.
Nilikuwa naguza.
Nipe nikupe, nipe nikupe. Mafani wangu wanasema wanapendanga nikichoma.
Tulikuwa tunasema tu tujipee miaka 2 hapo mbele ndo tupange tupange future, tupange future.
Miaka 2. Tena miaka 2. Pange future, mpange future.
But si old. Si una Si old.
Si old. But pia alikuwa anakupenda na alikuwa anakukea.
But sasa si unaona hiyo ni kuhatarisha maisha. Hiyo ni upendo gani hiyo bana ya kushikiana vitu?
So for now there is any communication between you and her?
Like hi hi. Kwaje?
Hi, hi.
Eh.
Akikuitia mzigo?
Siendi kwa sababu namwambia I'm not around at this time. Nikikaa mta make follow up.
But so yeye anadhani mliachana ama the mambo ndo mko
Yeye anadhani tuko sawa, lakini mi najua yani siko huko. Siko huko. Hata niko bado sija move on, lakini
Huko By the way, unataka kusema huja move on?
Sija move on.
So saizi okay, umesema kuna shughuli ulipata ukienda Mombasa. So saizi uko na shughuli gani zenye unafanya for now?
Kwa saa hii niko na jamaa wangu mwenye nafanya tu naye job ya hapa na pale. Anaitwa Josephat Ogada.
Josephat Oh?
Eh, Ogada.
Ogada, karibu niseme Obada. Josephat Ogada.
OG, anaitwa OG.
OG,
Eh. So kando na hizi shughuli zenye nafanya, amenipatia ni kama mi ni part of driver wake saa hii. So hapo ndo unajua, by the way nilikuwa na license. So mi ni driver wake, ako na kampuni kadhaa. Na saidiana naye kidogo, lakini ananilipa.
Anakulipa.
Mungu anasaidia, eh.
Mungu pia anasaidia.
So saa hii sitegemei mtu. Naweza lipa rent, Naweza buy food, naweza buy nguo, na get.
Unajisimamia. Hata nimekupata off guard. Nilidhani hauna mtu. Watu wangu wachangamka hapa sasa.
Ah, so unajua hiyo situation bana, bado uko na pressure.
Lakini sasa uko na
Alafu tena ukuje uanze utafanya vitu juu ya stress buda.
Halafu upate una mess.
Tena una mess, jipe time.
So anything yenye unaweza jaribu kuambia, okay, ushasema bibi wenyewe za no go zone. Na hiyo ndio kitu umelearn.
Hiyo ndio kitu Kabisa.
That is what you have learned. Anything unaweza ambia mtu pale kando ya kamera ukimwambia hivi na hivi na hivi through the story yenye tulipata ukatoka chini ya bed. Unaweza ambia aje mtu mwenye tuseme kama mimi maybe niko kwa hiyo hali ama nataka kujipata ama niko mahali kama hapo. What can you tell us pale?
So mi hadi hakuna kitu naweza waambia, nataka niwaache tu na swali. Imagine sasa huyu jamaa amekuja na hajakuja na watu wa media, Peke yake, ama alikuwa amesikia hizo story na amekuja na watu wengine, nini inaweza happen?
Amekuja peke yake. Akijipanga.
Eh, nini inaweza happen?
Hapo ndo unasikianga Airbnb imefanya mambo, si ndio?
So una get sasa.
Hapo ndo unasikianga Airbnb. It has done something.
So the best thing is hadi mkipendana vijana huku nje tupige shughuli ukuwe na kwako basi.
Si ndio hiyo?
Yeah, akam kwako iko sawa. Kwa sababu yeye akikuja kuattack kwako huko unajua yes.
Huko unajua,
Lakini akikuja kuattack anakuattack wapi? Lakini sasa unaona umefuck up huko huko. Like hadi unaweza kuwa unalipa rent na yeye analipa.
Na yeye analipa.
Unajua you never know.
You never know.
So yeye ukilipa hii, yeye anarudi huko anachukua ingine anapewa huyu mwingine kidogo.
It's like, ingine anapewa. So je, mkipatana hapo kila mtu mi ulipa rent, mi ulipa rent, mi ulipa rent, mi ulipa rent. Hiyo pesa mnatumanga Wote.
Wote.
There's a time nimeipatana na dem fulani. This is just a story tu. Yeah, alikuwa amevaa kaskati kafupi hivi. Na kaneti kengine tu, nguo tu net kama hivi, hii ni vest.
Oh.
Na akasema, "We ujui rent ya wanaume hupotelea kwa hizi mashimo."
Hiyo maneti sasa.
Hizo maneti hizo ndo zinakula rent, hizo mashimo zinapotezanga. It's like,
Sasa huyo ukipatana naye akwambia hana mtu. Alafu wewe uko tu ile easy mind na umeshampenda.
Unaona? So nikamuuliza, "What do you mean ukisema rent ya wanaume hupotelea kwa hizi mashimo?" So nikidunga kaka kitu kama shimo mashimo, alafu niende kwa mwanaume, si atatoboka tu venye kametoboka. Ai, nikaona kumbe wanaume pesa yetu inapotelea hapo kwa mashimo. So the way you have been explained that we unaweza lipa, mwingine alipe, is the same. Unajua demu anaweza kuambia, "Mimi leo na nibuyie lunch." Tena naambia another guy, "Nibuyie lunch." Tena mwingine, "Nibuyie lunch." So utaanza kusema, "Mimi nilimbuyia lunch jana," hadi mimi nilimbuyia lunch jana, unaona?
Ndio, una get.
Yeah. So hao wanawake hata kama iko hivi vile, najua mtanichukia, but tusiwaamini sana.
Kabisa. Waamini 50 50 20, waamini 50, patia Mungu 30, 20 pea wazazi.
50. Hizo vitu zingine jifanyie, si ndio?
Fanyie jo, kwa sababu lazima tu tuwategemee bado, kwa sababu sahii wewe huwezi enda huko kuishi na mokoro wako madhe huko ati nini, Nini.
Ni ukweli.
Lazima utatafuta tena, unataka kujenga future.
Ni ukweli.
So utawaamini, but acha tuombe tu Mungu atupatie mwema.
Mwingine amesema ati siku hizi mwanaume mapenzi usiya save kwa roho, ya save kwa simu.
Kabisa.
Sababu Ikikataa una delete, but ukisave kwa roho kwa delete ni ngumu.
Hata una delete.
Na ukisikia pia unachoka sana, piga indicator, toa jam.
Toa jam, si ndio?
Wapite.
Hi guys. Another question, if you have another question through this about this month, just hold us on the number that are passing on the screen here at Kito Smart KE. Hamjajua kama najitanga Kito Smart KE, mnapendanga tukiita Kito. So today I'm Kito Smart KE or Director Kito. Another else, my director pale, big up. Sitawahi muita jina, there's a day nitakuja kumuita jina. I have a reason why siwezi muita jina saa hizi. But kuna siku nitakuja kumuintroduce director wangu. Mimi nimesema asanteni sana, ama kuna kitu ya kuambia watu pale?
Kuna kitu moja tu kuhusu biashara zetu zenye tunafanya, tulikuwa tunakushow.
Waambie, waambie, waambie.
So guys, tuko na YouTube channel pale inaitwa Ogis Reality TV. Your number one synonymous truth and diversity on our social realities. Utakuja pale utapata stori zetu zingine mingi na biashara zingine kando na hizi biashara mingi sana zenye tuna advertise huko, biashara tunafanya huko nje tunazieka pale, na bado utapata chance ya kujengana kama vijana, au sio? Si ni job.
Ndio hiyo bro.
Ukifika pale just like, share, subscribe and comment. Alafu man, big man Kito atawapatia more information about that, kwa sababu sasa pia alifurahi kwa sababu anaona sahii tuna move, tunajengana kaa vijana, so ndo progress. Hadi nyinyi mlinisaidia by the way, kwa sababu huyu Oji angenipigia kama singeona kwa ile shit, unaona?
Angekuona pale. Oh, ni Oji alikuona pale akasema wacha upumbavu, kuja nikupee kazi.
Acha upumbavu, wewe unajua kazi gani, uko na experience ya nini?
Watu husema si hatusaidii, tunaharibu.
Nikamwambia.
So kama tungekuwa sisi jamaa angekuwa saizi kadere wa Oji.
Si ndio man?
Si unaona?
Yeah.
So pia hata unarudisha shukrani, si ndio?
Narudisha shukrani hadi yes, narudisha shukrani kabisa.
Mimi sina lingine na sina.
Mlisave. Labda God alikuwa ameona akujia hapo kabla sijadedi.
Ndio hiyo bro yangu.
Yeah.
Mimi sina lingine na wala sina budi kumalizia, tufike pale at OG. OG what? Reality TV. Fikeni pale mtaona what they do. I'll try to pin. It's not that I will try. Enda pale kwa comment sections. The first comment nimeipin pale, tukiendelea kuangalia what OG they do. Mimi nimesema asanteni sana. Kama una appreciate show yangu manzee, niambie tu pale chini Kito iko fiti, na kama haikupendezi bado pia unaweza niambia. Sina lingine bali mimi ni wenu Kito. Nimesema shukran na tupatane kesho. Bye bye.